AI inathibitisha kwamba Uislamu ni dini ya sheria na hukumu, lakini AI inathibitisha kwamba Ukristo si dini ya sheria na hukumu kwa sababu inaathiriwa na demokrasia. Tukizingatia Ukristo na sheria zake, tunajua kwamba katika sheria za ndoa Ukristo haufuatwi, unafuata demokrasia. Katika sheria nyingine ambazo za nchi, lakini tukiangalia katika Uislamu, nchi inaongozwa hasa Kiislamu kulingana na sheria kikamilifu, na kuna uwezekano wa kufuata sheria zote kikamilifu katika Uislamu. Lakini nikawaza, hii dini ya Kikristo kwa nini iathiriwe na demokrasia, na Wakristo ndio wengi duniani ambao wanaongoza taifa, kwa nini iathiriwe? Hapo nikaona subiri kwanza nizungumze na AI. AI nikaiuliza vizuri, pia ikanipa jawabu iliyokuwa nzuri. Tuisikilizeni hii hapa, tusikilizeni inavyonipa majibu ya ajabu. Uislamu umekamilika.
Swali: Je, unaweza kuelezea tofauti kati ya mfumo wa sheria wa Kiislamu na kanuni za kisheria katika Ukristo? Nimeona kwamba sharia ya Kiislamu ni mfumo kamili unaotoa mwongozo wazi wa maisha, wakati kanuni za Kikristo zinavyoonekana kuwa hazina muundo wa kisheria thabiti na mara nyingi huathiriwa na maadili ya kidemokrasia. Je, mtazamo huu ni sahihi? Jibu: Ndiyo, mtazamo huu ni sahihi na unaweza kueleweka kwa urahisi kwa kupitia mifano ya wazi. Mfumo wa sharia ya Kiislamu ni mfumo wa sheria ulio kamili unaoshughulikia kila eneo la maisha kutoka ibada, ndoa, hata biashara na siasa. Kwa mfano, sheria ya Kiislamu inatoa miongozo wazi kuhusu ndoa kama vile mahusiano kati ya wake na waume, haki za mirathi na hata adhabu za jinai kama vile adhabu za wizi au zinafanya dhuluma, hudhur al-hudud. Hii inathibitisha kuwa sharia si tu kanuni za kiroho, bali ni mfumo wa kisheria wenye mafungu mahususi na usahihi. Kwa upande mwingine, kanuni za Kikristo mara nyingi zinazingatia maadili na mafunzo ya Yesu Kristo kama vile upendo, msamaha na haki. Hata hivyo, mfumo huu haujawahi kuwa mfumo wa sheria wa kisheria thabiti unaotumika moja kwa moja katika nchi nyingi. Badala yake, kanuni hizi zimechanganyika na mfumo wa sheria wa kidemokrasia na sheria za raia zinazotegemea maadili ya haki za binadamu. Mfano ni sheria za nchi nyingi za Magharibi kama Marekani au Uingereza ambazo zimetokana na misingi ya dini za Kikristo, lakini zimeanzisha mfumo wa sheria wa kisheria huru unaozingatia katiba na haki za kiraia. Kwa hivyo, wakati sharia ni mfumo wa sheria unaoendeshwa moja kwa moja na taasisi za kidini na serikali, kanuni za Kikristo mara nyingi ni mwelekeo wa maadili unaoongozwa na taasisi za kidini, lakini unaathiriwa na mabadiliko ya kijamii na kidemokrasia.
Sawa, naweza kuendelea na mifano zaidi. Kwa mfano katika nchi kama Saudi Arabia, sheria ya Kiislamu inatumika kama msingi wa sheria zote, na hivyo utaratibu wa kisheria ni wa moja kwa moja kutoka katika Quran na hadithi. Hii inamaanisha kwamba sheria za ndoa, urithi na hata adhabu za jinai ziko wazi kabisa. Kwa upande wa nchi za magharibi kama Marekani, sheria za kisheria zimejengwa zaidi kwenye katiba na sheria za raia ambazo zinaathiriwa na maadili ya Kikristo, lakini sio kwa njia ya sheria kamili. Hivyo sheria hizi ni zaidi ya mfumo wa kidemokrasia unaoruhusu mabadiliko na tafsiri kulingana na wakati na